Na watoto wawili kabla hujaja
Mume wangu ni huyu, acha kuniruka. Kia wanangu, na hapa hivi itaonekana.
Njoo tuingie ndani.
Uingie.
Hali ya sitofahamu imetokea baada ya mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Rebecca Lucas kudai kwamba anataka kunyang'anywa mali alizoziacha marehemu mume wake Estomi Kimati, ambapo mali hizo zimeelezwa kwamba ni duka, gari pamoja na nyumba, huku akieleza kwamba mali hizo aliachiwa na mume wake.
Milioni 10 ni rambirambi zilizotolewa kwenye msiba ambazo sijui mimi zilizoenda hapo, akisema amenunua jeneza la laki sijui tano. Kwa majina naitwa Rebecca, nimetokea niko hapa kwa ajili ya haki ya mali ambazo mume wangu ameniachia, ambao nyumba tulijenga wote, mkopo tulienda tukachukua wote, tukajenga nyumba tukashirikiana. Na hata mimi aliniambia kila kitu Rebecca ndio unao kutegemea kwenye maisha yangu, na aliniamini kwa muda mrefu na nikaa kwenye kazi yake. Hata ukienda kazini watu wote wanajua mimi ndo mtu mhusika wa lile duka, mara nyingi yeye hayupo, na mimi ndo mmiliki halali na ni mke wake halali. Nimezaa naye watoto wawili, watoto watatu, mmoja ameshakufa na wawili, ambao nyumba hii ni ya kwetu, ni jasho la mme wangu, tumepambana mpaka hivi kama mnavyoona tulivyofikia hapa. Na hata hivyo vitu anasema nimeenda kuchukua ni baada ya yeye kunizunguka na kung'ang'ania kwamba nimletee ufunguo aende akanipe gari ili mimi nibaki na duka, yeye abaki na nyumba. Ina maana hata yale aliyoongelewa yeye alinizunguka kinyume. Sasa mimi ninachotaka haki yangu ipatikane, nipate haki yangu ya halali kama mmiliki halali. Watoto nilionao ni wawili, mmoja alishakufa na tumeishi naye ndani ya miaka 13. Sijui unanielewa? Na kila kitu aliniambia nisimamie, hata kuhusu hili swala la store, hivyo vitu kila kitu mimi ndo naojua kila kitu. Mme wangu alipata ajali. Alivyopata ajali tukamtafuta, baada ya siku 3 ndo tukampata. Tukampigia huyo simu rafiki yake, ndio hivyo akatuambia hivyo ndivyo sivyo. Kwanza kabla ya yote, huyu mwenyewe kaka yake nina mashaka naye. Taa za gari za mume wangu ajali ilitokea sasa, bali alitoa wapi? Aeleze anachotaka ni nini? Bado ananiandama kwenye nyumba yangu, anataka nini? Na amefika hapa anang'ang'ana na store, anajua ile mali ilitafutwa kwa njia gani au kwa kipi? Aeleze. Mimi ninachotaka ni haki yangu ifike hadi kwa Mama Samia, ifike anisikie haki yangu, nataka haki yangu itimilike na watoto wangu hawa wajue ataishije. Wamenitenga mpaka hapa nilipofikia, kula yangu hawajui wala nini. Na tatizo lilipotokea ni baada ya kwenda kufunga duka langu kuweka kufuli nyingine, akajidai yeye ndo kila kitu.
Wanasema uliambiwa utoe fedha ya kwenye msiba ukashindwa hata kutoa milioni 1.
Hivi sikiza, mke wa marehemu anaweza akatoa rambirambi ya msiba? Oh, kuna mia hata waliotoa. Mimi nitoe milioni 1 kwa ajili ya msiba na mimi ni mfiwa, hiyo ni haki? Mimi mfiwa nitoe hela ya mchango, ni haki? Hebu vitu vingine wao wanaangalia, ni haki mfiwa atoe hela ya mchango wa rambirambi 1 million, naitoa wapi? Hata kama anafanya biashara hizo taratibu hamna, ni taratibu zao. Hicho kitu hakuna. Mimi ninachotaka ni haki yangu.
Rambirambi mlifanikiwa kupata kwa
Walisema walifanikiwa kupata shilingi sijui milioni 10, lakini hiyo hela mimi sikuona ilipo, na pale Moshi sijatoka na chochote. Walisema atajua atakulaje yeye mwenyewe kwa sababu mume wake. Kwa hiyo kumbe walikuwa wanaangalia swala la pesa, waangalie na mimi nitaishije. Milioni 10 ni rambirambi zilizotolewa kwenye msiba ambazo sijui mimi zilizoenda hapo, akisema amenunua jeneza la laki sijui tano, kumshusha pale laki 5, pale kuongea kwenye mazungumzo hakuna kitu chochote mimi marehemu nilichopewa, bali kaka mtu ndo alifungashiwa vitu rumbesa pamoja na mke wake, wakaambiwa nendeni. Mke wa marehemu nikapewa kisukari nusu, vimahindi robo na ni vimchele vije kunisaidia na watoto wangu wiki nzima. Nikaona hapana, ngoja nikafanye kazi, maana ndugu sioni mwelekeo wao, nitakula nini huku ndani. Baada ya kwenda kufungua kazi yangu pale ndo akatuma watu jioni, ambapo ilikuwa ni jana, waje kufungua duka, waje kufunga kufuli nyingine kwenye duka langu. Na asiniambie kwamba nina wanaume wawili, alinipa.
Hata hivyo, Godfrey Kimati ambaye amejitambulisha kama msimamizi wa mirathi amedai kwamba marehemu alikuwa na wake watatu ambao amezaa nao watoto, huku akieleza kwamba Rebecca anapaswa kuchukua gari ambayo marehemu alipata nayo ajali pamoja na duka ambavyo viliachwa.
Hii nyumba ni ya marehemu mdogo wangu. Mimi naitwa Godfrey Dominic Kimati, ni kaka wa marehemu mdogo wangu ambaye anaitwa Jestomini Dominic. Mimi sina labda mambo mengi. Yaani hii nyumba tulivyoigawa kwenye kikao cha familia hatukumpa huyu mwanamke. Hii nyumba tumegawa makundi mawili. Tumekaa kikao cha familia tukagawa vitu viwili. Tukagawa duka tumempa yeye, tukampa na mali iliyoko store, Tukampa na gari ambayo alipata nayo ajali marehemu, kwamba tukamwandikia kwa watoto wake wawili hiyo mali, kwamba tumemwandikia Rian na Karen. Sasa baada ya kugawa hii nyumba haikuwa ya huyu mwanamke, tumewaandikia hao watoto wawili. Marehemu amekufa akiwa na watoto wanne. Kwa maana hiyo hii nyumba tumewaandikia watoto wawili. Manake yeye kama tunavyozungumza mpaka unavyoona hapa, labda alienda akapata bushule ya mjini akamshauri kwamba una uwezo wa kwenda kuchukua ile nyumba.
Mnamtambua kama mke wa marehemu?
Kiukweli tunamtambua kama mzazi mwenza, sio mke wa marehemu. Marehemu ana wake wa kwake na wazazi wenza waliozaa na watoto ametuachia tumelea. Kwa maana kwamba huyu anayejiita mke wa marehemu ni mke wa mtu mwenye watoto wawili, alishaolewa kwingine akazaa huko watoto wawili. Kwa hiyo hapa anaposema yeye ni mke wa marehemu, ana watoto wawili na mume wake sehemu.
Hata hivyo, jambo hilo limeenda mbali na kufika katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Nanja katika kata ya Moshono, ambapo mwenyekiti amefika katika eneo hilo huku akitoa maazimio ya kutaka mwanamke huyo aendelee kukaa kwenye nyumba hiyo wakati taratibu nyingine za kifamilia zikiwa zinaendelea.
Kwa majina yangu naitwa Lilian Masi Masai, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nanja, kata ya Moshono. Kuna watu walikuja kulalamika kuhusu nyumba ya marehemu Estomil au maarufu kama Ali June ambaye alipata ajali na amefariki mwezi wa pili, tarehe 14 mwezi wa pili. Walikuja kaka zake kudai kwamba nyumba imevamiwa, lakini baada ya kuzungumza nao na kufuatilia ikaonekana kwamba aliyehamia nyumba hiyo ni mke wake, lakini ndugu anasema kwamba ni mwanamke tu ambaye alizaa naye, lakini kwa kufuatilia inaonekana kwamba ni mke wake. Tumekaa kwenye kikao cha serikali ya mtaa kwenye ofisi yangu, lakini tukaamua kwamba tufike kwenye eneo la tukio tuione hiyo nyumba na tuone maelezo yanayoelezwa na ndugu kwamba kuna mali imeletwa. Ni kweli kwamba tumefika hapa, lakini tulichokuta kuna nyumba imejengwa vizuri tu na marehemu, lakini pia huku ndani kweli kuna maboksi ambayo ni ya dukani. Kwa hiyo sisi tumesema kwamba mwisho, mimi nashauri kwamba kama ndugu anaona kwamba hii mali iliyoletwa hapa ni ya sio halali, tulikuwa tunaomba waende kwenye jeshi la polisi ili polisi wafike hapa kuhakiki mali hii, kwa sababu ndio walinzi wa usalama wetu. Kuhakiki mali hii kama ni ya wizi, basi inaweza kuwekwa kwenye utaratibu mwingine. Lakini sisi kutoa mali hii kwa sasa hivi kuihamisha kupeleka sehemu nyingine, hatutaweza kufanya hivyo kwa sababu iko juu ya uwezo wetu. Cha msingi wakatoe taarifa polisi kwamba kuna mali ya ndugu yao ambaye ni marehemu ambayo imeibiwa. Lakini narudia kusema tena kwamba huyu mama amesema mali ni ya mume wake na alivyofariki amemwachia yeye kama yeye. Kwa hiyo mimi naomba tusaidiwe kwenye ngazi zingine zinazohusika. Tunawashukuru sana, asanteni.